Kufuatana na maandalizi ya mechi ya kesho, tulifanya mpango kwa gisi ya kucheza mechi ya ligi tuliyocheza na Mbao. Donc kufuatana na hayo, bon, programu yetu namna tulifanya mpango wetu, naona kama inaendelea vizuri sababu nani tunapitisha message, tuna message yenye na napitisha kwa timu ni kusema kama inafaa wachezaji ya kwanza kucheza machi kubwa na timu kubwa, inaomba kuwa na mental, ile wanaita preparation mentale, njo kitu yenye tunatumia sana kwa maandalizi yetu. Isipokuwa tunafanya mazoezi, me inafaa wachezaji ya kwanza mkichwa wakuwe na tabia ya tofauti na namna wanacheza mechi ya ligi, na ile tunaitumia sana. Na kwa ngambo ya nani ya timu bo, tunajua kama mchezo tunapaswa cheza kesho itakuwa tofauti na namna tunacheza ligi, itakuwa uwanjani itakuwa tofauti tofauti, na ile tunaitumia sana kwa gisi ya wachezaji wakuwe prêt sijue Mswahili tayari, wakuwe tayari kwa sababu kuna makosa yenye nafanyika kuligi haiwezi fanyika mechi kama hii ya kesho. Ukafanya kosa hayo kidogo tu unaadhibu, wanakuadhibu. Na ile njo nali j'ai beaucoup insisté kwa Kifaransa nasema kama nali j'ai beaucoup insisté, hein?
Alifanyia kazi.
Yeah.
Alisisitiza.
Insiste, yeah. Kufatana na kazi au niveau tactique, hein, tunafanya hayo sana sababu kuna wachezaji wa akili wengi watakuwa kutimu tutaucheza nayo, na ile akili sio kusema kama wachezaji wangu hawana uwezo wa kuvunja ile mpango yao na akili yao. Wachezaji wangu wanatayarishwa au niveau tactique, ni nadhani watafanya machi kubwa sana kufatana na mamachi tulifanya ya kwanza na Botswana na machi ya Zesco. Machi ya kesho ni mechi yenye inafaa kutumia intelligence tactique, na ile intelligence tactique najua kama Warabu ikakuwa wa Algeria, ikakuwa Morocco, ikakuwa Egypt, ikakuwa Tunisia, mchezo wao ni namna moja, ni mchezo mmoja wenye na naelewa sana, najua sana sababu nacheza nao sana kwa mechi ya taifa. Na mama timu yao ya nani ya inacheza ligi, inacheza Confederation ni namna moja. Warabu wote wana filosofia mpia yenye wanazaliwa nao. Na ile nadhani kama kesho kufatana na hii tunatayarisha kwa mazoezi na wachezaji wangu, nadhani kama tukakamilisha hayo vizuri, matokeo itakuwa vizuri.